Asalamu alaikum mpenzi shabiki wangu wa kipindi chetu cha Dau la Elimu, nikitumai usalama popote pale ulipo jioni hii. Leo nimekuandalia mazungumzo muhimu kuhusu uadilifu katika mazingira ya masomo. Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi nchini EACC hivi leo imemtuma studioni Bi Stella Mbele ambaye ni kaimu naibu mkurugenzi wa ufuatiliaji wa maendeleo ya maadili na yuko hapa kutupa dondoo muhimu kuhusu maadili katika sekta ya elimu. Stella hayuko peke yake, tunaye pia Daktari Festo Ndonye, mhadhiri na mdau mkuu katika masuala ya maadili. Hujambo na karibu, ni mimi nahodha wa kipindi Mwalimu Frank Otieno. Haya basi, kabla ya yote ni kwamba juma hili wanafunzi wa kidato cha kwanza wameripoti katika shule zao tayari kuanza elimu ya sekondari. Shule zimekuwa na shughuli kochokocho kuwasajili wanafunzi hao wanapoingia katika mazingira mapya. Shughuli moja yazo muhimu kwenye mchakato wa kujiunga na kidato cha kwanza ni kununua sare na kisha kutundika nambari ya mwanafunzi kwenye sare hizo kupitia mtindo uitwao embroidery. Ilivyodhihirika katika shule ya Chemelil Sugar Academy ambapo kupitia huduma za kampuni ya Belarus Outfitters, sare za wanafunzi zilitiwa nembo kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Lengo ni kupunguza wizi wa sare hizo katika shule za mabweni.
Or even just misplacing of uniform by students. And we had a problem managing that. But since we started this business of labeling and all that, we were able to really handle that pretty well. We've managed to really reduce levels of theft or even misplacing of uniform. Every year, we have a population of about 110 Form 1s joining us, and each and every child has 18 items to be labeled. That ranges from the uniform that they wear during the day, the evening uniform, and even the bedding.
So there was nobody coming to school until the guy offered himself that with him he could come to school. One advantage is now is all under one roof. As you have seen, you had issued the uniform there, it's being labeled there, and you go with it. So it's all in one roof the same day.
I feel the articles being branded are permanent. There's no way a student or another fellow student can exchange the items. There's no way they can be wrapped. Yes, there's a lot of security in terms of the new method compared to the other one of inks.
When they admitted us, they told us that they will be labeling uniforms in school. We didn't know the type of labeling they will do, but when we came, we discovered that they are doing embroidery. So that embroidery, in my opinion, is more permanent than the ones that they use ink. The other thing is that it's not likely that one would erase it any easily.
Them to use the embroidering because it is environment friendly, and actually it is a neat work. And then number three, I think I can say it's also permanence. It takes longer durability. So if a student is like in Form 1, they can really last for it up to the time the items are wearing out. Yeah, unlike the other one.
Asante sana. Kwanza ni hongera kwa wale wanafunzi ambao walipata nafasi hizo katika shule za sekondari na ni maisha mapya ambao wanayaanza. Ni safari ndefu, lakini tunawatakia kila la heri wanafunzi wote wakipigwa jeki na wazazi wao pamoja na walezi katika shughuli hiyo nzima, wakiwemo walimu pia. Basi nilivyokuahidi ni kwamba katika studio leo hii tunazungumzia maadili na ningependa basi kuwatambulisha rasmi wageni wangu. Kwanza tuko naye dada Stella Mbele. Stella, hujambo?
Sijambo na asante kwa mwaliko wako.
Karibu sana. Na leo nafikiri Wakenya watakuwa hapa wasikilize kwamba EACC ina ujumbe gani katika sekta ya elimu. Daktari Festo Ndonye, habari za utokako?
Ni kuzuri sana na nimeshukuru, asante sana kwa kunialika hapa.
Asante. Naam. Naomba nianze nawe dada Stella Mbele. Tuende mbele pamoja kama jina lako kwamba je, katika sekta ya elimu EACC ina chochote ama ina mpango wote ama ina shughuli zozote ambazo zinaambatana na sekta ya elimu?
Pengine ungeniruhusu tu nianze na kueleza majukumu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi.
Ndio.
Najua watu wengi wanatufahamu kama wapelelezi wa visa vya ufisadi, lakini pia tuko na majukumu mengine.
Ndio.
Pia tunasaidia taasisi za serikali ili kuangalia mianya ambayo iko ya kifisadi ili waweze kuiziba.
Na pia tunadumisha maadili haswa katika sekta za serikali.
Mm. Naam.
Na la mwisho na la muhimu ambalo nimeleta hapa leo ni tunahamasisha watu kuhusu madhara ya ufisadi, na sekta moja ambayo tumeipatia kipaumbele ni sekta ya elimu.
Mm. Mm. Elimu.
Kwa hivyo tuko na programs tofauti tofauti ambazo tumeweka ili kuhakikisha ya kwamba tunamkunja huyo samaki angali bado ni mbichi.
Mm. Angali mbichi. Ah, Daktari Ndonye, hapo alivyozungumza kwamba tumkunje samaki angali mbichi, wewe unahusika vipi katika masuala ya maadili humu nchini? Hebu tuambie, je, EACC uko na uhusiano nao?
Nilianza kushirikiana na EACC
Mm.
tuseme kama kitu 95 96.
Mm-hmm.
Na kutoka hapo kuna mambo mengi tumefanya.
Mm. Ndio.
Kuna wakati nilienda wakanipatia 5 tons of anti-corruption material, nika donate into a certain vice chancellor.
Aha. Five what?
5 tons anti-corruption material nika donate to Moi University to the vice chancellor Mibei.
5 times of what? Uh-huh. Yes. It's interesting.
EACC wamenitrain. I was the chairman of the Corruption Prevention Committee in Moi University School of Education for 10 years.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tuko na uhusiano na hiyo.
Ndio.
Imesemwa tunaangalia hiyo samaki.
Mm. Mm.
Kila mtu anataka samaki, lakini hii samaki wakati tutaenda tufanye uvuvi na tulete nyumbani, itatusaidia ama itatumaliza?
Mm-hmm. Sasa nikija kwako dada Stella, moja kwa moja, hebu tuambie wewe mwenyewe dondoo ambazo uko nazo kuhusiana na madai ya ufisadi katika sekta ya elimu ambayo ungependa kuonya kwamba wale wadau katika sekta ya elimu basi waonywe.
Unajua sekta ya elimu ni kubwa.
Naam.
Kuna walimu, kuna wanafunzi, kuna pia wale ambao wanasimamia elimu.
Mm.
Kwa hivyo ni kubwa. Kwa hivyo pengine tukisema tu katika mashule kuna hili jambo ambalo umeligusia la wizi shuleni, hilo ni upotovu wa maadili kwa wanafunzi.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna swala la kuiba mitihani ambalo nafikiri Wizara ya Elimu imekuwa ikijaribu sana kuifuatilizia.
Mm.
Kuna dhuluma kwa wanafunzi, wakati mwingine hata kuwadhulumu kimapenzi.
Mm. Naam.
Na pia wakati kama huu ambapo form 1 wanaripoti, kumekuwa na tetezi saa nyingine, pengine ukitaka mtoto wako kumpeleka shule nyingine lazima huo umemjua mkuu wa shule ama pengine utoe kitu kidogo.
Mm. Mm.
So hilo swala ni kubwa sana, kuna mambo mengi ya
Kabla hujaendelea dada yangu Stella, juzi ilikuwa hii wiki tu nafikiri, ilikuwa Jumanne hivi nilikuwa nimeenda pale katika shule ya sekondari ya Nairobi School. Nikafika kwa gate nikaambiwa kwamba hakuna kuingia hapa. Sasa nikashindwa ni taasisi ya serikali ama ni nini? Mimi nafikiri hapo pia maadili yamekosekana, kwa sababu huwezi ukasema unamzuia mtu moja kwa moja kwa gate kwamba usiingie hapa. Hujajua kwamba nimekuja kutafuta nini. Kwa hivyo unaonaje hapo maadili yako hapo namna gani? Hizo ni sheria ambazo zinakandamiza ama hazikandamizi?
Pengine sielewi vizuri ni sera gani ambazo wameweka kama Nairobi School.
Mm.
Labda pengine wanajaribu kuhakikisha ya kwamba hakuna wageni wengi wanaingia sana pale shuleni, lakini pia nimesikia tetezi kwa wazazi wengine, sisemi ni hiyo shule ambayo wameitaja, lakini ninasikia saa nyingine unaambiwa uache form kama pengine unatafuta shule pale, uache form hapo kwa geti, na huyo utakayemwachia fomu hapo lazima umwachie kitu kidogo.
Mm. Mm. Ya shule kadhaa tu. Mm.
Ikifika kule mbele pia unaitishwa kitu kidogo ndio hilo ombi lako liweze kushughulikiwa.
Ufisadi. Mm. Mm.
Kwa hivyo hili swala ni kubwa sana na ni mpaka sisi sote kama Wakenya, kwa sababu mara nyingi watu wanasema ya kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi hiyo ni
Mm. Naam. Mm.
responsibility yao, lakini kama tutaweza kupambana na hivi visa vya ufisadi na kuweza kuinua kiwango cha maadili hapa Kenya, ni lazima kila Mkenya ajitokeze, ikiwa ni sekta ya elimu, ikiwa ni hizi ofisi zingine za serikali, kila sekta inatakikana ijitolee wazi ili tuweze kupambana na hili janga.
Mm. Ajitokeze. Mm. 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 Daktari Ndonye, changia katika hiyo hoja ya kwamba sekta hizi lazima sasa zijitolee kuhakikisha kwamba ufisadi unakwisha katika taasisi zetu za masomo, kwamba ukienda kutafuta nafasi lazima unaona mtu anakuangalia ni kama lazima uwe na kawaleti kidogo utoe kwa kitu na kadhalika.
Yeah, hiyo ni kitu ambacho Kimepatikana kwa mashule mengi. Hii mimi nimefunza kutoka primary mpaka university.
Yes.
Na ninafahamu kile kinaendelea kwa kile kiwango. Kwa mfano tukiingia upande wa university, utasikia kuna watu wengine wanasema ya kwamba mtoto anafunzwa, anapewa mtihani anafanya, lakini atapewa marks kabla hajatoa kitu kidogo. Okay?
Ndio.
Mwingine hajafanya mtihani, lakini utamkuta ako na marks mingi kushinda yule alifanya. Okay? Kuna university fulani ilikuja ikafanya ikafunza wanafunzi wao kwa masters, wakafunza wengine kwa PhD, na 14 wakaanguka masters, 6 wakaanguka PhD, na wakatransfer wakaenda kwa university nyingine ambayo sitataja.
Naam. Yes. Ndio.
Na within 6-7 months hawa 14 ambao walianguka kutoka kwa university ile nyingine wakagraduate, wakapewa degree.
Graduate.
Wale 6 ambao walianguka PhD kutoka kwa ile university nyingine wakapita.
Wakapita.
Lakini uzuri serikali iliingilia, hizo certificate zote zilikuwa cancelled.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo sisi kama wananchi wa Kenya tuwe kama taa ya kumulika mahali popote.
Ndio.
Chochote kinatuletea maneno mbaya, aibu, ukienda nchi za nje, wewe unatoka Kenya. Okay? Na nitakwambia example ya mahali nchi fulani nilienda. Ulikuwa ukiingia kwa hiyo nchi, unasema unataka kufanya masters, unataka kufanya PhD, university inakwambia sisi hatuna shida kile unakuja kufanya.
Oh.
Lakini kwa miezi 7 wale wa diploma, wa masters na wale wa PhD mtafunzwa darasa moja. Na baada ya 7 months mnapewa mtihani. Na kuna nchi zingine wale walikuja na kufanya PhD hata wanaanguka hiyo diploma wanarudishwa kwao. Okay? Wale ambao walikuwa na diploma na pengine walikuwa wanakuja kufanya PhD, wanaweza kuambiwa na hiyo university au taenda straight kwa your PhD, kwanza tutakufunza masters, alafu ukipita ndio tutakupatia PhD.
Ndio.
Sisi status yetu, nchi zile zingine tunaonekanaje? Na inatoka kwa nani? Sisi wenyewe ndio tutapaka hiyo nyumba, tutapaka hiyo nyumba rangi ya kuonekana ni nzuri ama ni mbaya. Na tukikataa kuchunga saa hii, kesho itakuwa ngumu sana kurekebisha. Yeah.
Kwa hivyo Stella, kwa upande wako ningependa utuambie kuhusiana na mipango ambayo mko nayo sasa katika EACC katika sekta ya elimu iko vipi?
Tuko na mambo kadha wa kadha ambayo tumefanya katika sekta ya elimu. Kwanza kabisa tunashirikiana na Wizara ya Elimu.
Ndio.
Tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba maadili yamewekwa hasa kwa huu mtaala mpya wa CBC. So kuna mambo masomo ya uadilifu ambayo yamewekwa hapo katika huo mtaala. So wakati mwalimu anafunza kama ni somo la hesabu, anahakikisha ya kwamba mwanafunzi pia anapata somo kuhusu maadili katika hilo somo. La pili ambalo tulifanya nafikiri miaka ya nyuma, mwaka wa 2010 hivi, tulianza kutengeneza kitu tunaita integrity clubs, eh?
Naam.
Okay, vikundi vya maadili, eh?
Ndio.
Ambavyo tumekuwa tukienda katika shule mbalimbali, tunawaambia shule ya kwamba ni vizuri waziunge ili wanafunzi waweze kujadiliana mambo kuhusu maadili, kuhusu uzalendo, kuhusu accountability na mambo kama hayo, kufanya kazi kwa bidii, kuwa waaminifu. So hivyo vikundi tulianza kuviunda mwaka wa 2010. Tulipohusisha Wizara ya Elimu mwaka wa 2011, ilituma agizo kwa shule zote ya kwamba ni lazima waanzishe vilabu hivyo, na pia wakafuatilizia pia na agizo lingine mwaka wa 2018. So kwa sasa tuko na shule nyingi ambazo tayari zimeanzisha, lakini pia tunatoa wito kwa zile shule ambazo bado hazijaanzisha hizo integrity clubs ziweze kuwasiliana nasi ili tuwaeleze jinsi ambavyo watazianzisha. Pia tuko na manual ambayo tumeitengeneza kuhusu kuunda hizo clubs.
Mko na manual tayari?
Tuko na manual tayari.
Ndio.
Alafu pia nyingine tumekuwa tukiwafunza kama hawa wasimamizi wa elimu, county directors of education, walimu wakuu, viongozi wa vyuo vikuu, patrons wa hizo clubs za integrity.
Naam.
Tumetengeneza vijitabu, nafikiri ni vile ambavyo daktari hapa anasema kuna tani kadhaa alipatiwa, so ambavyo tumekuwa tukipatia wanafunzi ili angalau waende warudie wajue.
Yes, yes.
Na la mwisho pengine ili kuhakikisha pia tuko na inclusivity, tumetengeneza kijitabu cha Braille ambayo sasa wale ambao wako hawana uwezo wa kuona pia tunawajumuisha katika hili swala lote la maadili.
Ah. Ehe. Ah. Wa kuona. Ah, nice, nice. Ndio.
So kwa ufupi tu hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tumeyafanya katika sekta ya elimu.
Asante. Daktari Ndonye, katika ile video ambayo tuliona pale, ile taarifa ambayo tuliona pale kuhusiana na wanafunzi wanaporipoti shuleni, tuliona kwamba kuna shughuli inayofanyika pale ya kutengeneza zile nembo za branding katika hizo uniforms kuzuia wizi. Wizi. Naomba uzungumzie swala hili kwamba wanapoingia pale maadili yanahitaji kwamba mtu sio na kumfikiria hata kumpokonya mtu kitu chake ambacho si chako wewe. Kwa hivyo ujumbe wako kwa wanafunzi ni nini?
Kuna kitu kimoja tunafanya kama mahali ninafanya, wanafunzi wakiripoti wiki ya kwanza tunawaweka, tunawaelimisha vile watakaa kwa university. Hii ni hii, iko namna hii, na mahali ambapo ikiwa kuna kitu ambacho umesuspect, mahali unaweza kuripoti.
Yes.
Vile wanaweza kuungana na security ya shule na hao wanafunzi wenyewe.
Naam.
Kuna wengine tunachukua ambao wanakuwa trained ili wawe wanagaidi wale wengine.
Yes.
Lakini kuna kitu kimoja mimi naona kiko na shida kidogo. Kuna wanafunzi wengi kwa universities mingi unasikia wanakaa nje ya university. Na mwisho unapata ripoti ya kwamba mwanafunzi alijiua, mwanafunzi aliua mwingine, lakini ni kwa sababu ya kitu kimoja. Wazazi, tafadhalini fuateni wanafunzi wenu, hata ikiwa ni university, mjue wanakaa wapi, wanafanya kazi ya aina gani, na muwe mna partner na universities.
Ndio. Yes.
Okay? Kwa sababu kuna vitu vingine vinafanyika kwa university. Mtoto, kuna mahali nilienda nikakaa chini na mzazi mmoja na akanambia, mbona kwa hiyo university mtoto amekaa 6 years na haja graduate. Kufuatilia tulikuta alitoka akiwa mwaka tatu, lakini alikuwa anakuja anadanganya mzazi, mimi nataka karo, alafu anachukua pesa na anaenda kuingia kwa mambo ingine. Kwa hivyo tunataka kama ingewezekana, serikali ingeleta policy ya vile wanafunzi na wazazi na management ya institutions wanaweza kupartner. Kunaweza kuwa na report wakati mwanafunzi ako shule, whether university, secondary or primary.
Yes.
Mzazi anaenda anachukua report, mtoto wangu anaendelea hivi, naye mzazi anapeleka report wakati mtoto hayuko shule, akiwa huko reserve anaendelea namna gani.
Naam. Naelewa namna gani?
Hiyo tukuwe tunachunga ng'ombe yetu inaitwa mwananchi ambaye ni mtoto. Okay? Lakini kuna watu wengine ambayo kama vile EACC wamesema, ukiingia kwa gate sasa umeacha kuwa na responsibility ya mtoto, huwezi kuingia hapo.
Naam.
Okay? Sasa utajuaje ikiwa huyo mtoto ana misbehave kwa hiyo shule? Okay? Tunataka tuwe na meetings ambazo kunaweza kuwa na confidential report kutoka university inapelekwa kwa wazazi.
Yes.
Confidential report inatoka kwa family, hata ikiwa ni nyumba kumi, inaenda kwa institution ile mtoto anafanya.
Yes.
Tuchunge ng'ombe hii tukiwa zote.
Yes.
Na ndio sisi tunarudi, mi narudi kwa kitu kimoja. Nani ambaye anatakiwa achunge mtu anaitwa binadamu hata ikiwa ni mtoto? Kuna kacha.
Yes.
Mtoto ni wa kila mtu.
Naam.
Okay? Na zamani kulingana na kacha yetu, hata mtoto akiwa anafanya vibaya kwa barabara, kila mtu alikuwa na haki ya kuambia hiyo ni mbaya, usifanye.
Na tunachunga. Lakini saa hii unasema huyo wacha aendelee. Mwingine anasema kwenda utukane yule akuchape ili nipeleke wewe polisi tupate kitu kidogo. Okay? Hiyo ni corruption. Na hiyo ndio itafanya huyo mtoto awe mtu tofauti kama si Mkenya.
Naam.
Na swali ni hii. Mtu mmoja alikuja akakuta mtoto anacheza kwa barabara. Na akamwambia habari yako? Mzuri, yes. Baba yako kwa nyumba? Ndio. Kwenda mwambie namngojea hapa. Ataenda kwa baba. Baba, kuna rafiki fulani ambaye amenituma nikuite wewe ndio umuone. Kwenda umwambie hujaniona. Na mtoto akarudi akaambia huyo mtu kitu kimoja. Baba ameniambia nikwambie sijamuona.
Ayo. Sija.
Okay? Baba ameniambia nikwambie sijamuona.
Ehe.
Na mzee akaenda akauliza, kwa nini unaambia mtoto aniambie haja kuona? Wakati huo mgeni alienda, baba alichapa mtoto. Tukiangalia hiyo kesi, nani alikuwa makosa? Ni baba, ni mtoto? Na huyo baba alikuwa anaambia mtoto kitu kimoja, ukiwa mwaminifu nitakuwa nakuchapa.
Ah.
Okay? Kwa sababu alikuwa mwaminifu, hakujua kudanganyana. Kwa hivyo ukiwa nataka we rafiki yangu kwenda udanganye yule, mimi siko. Sasa huyo mtoto atalelewa hiyo family na atakuwa mtu aina gani? Na hiyo uongo si ndio atapeleka hata mpaka kwa ofisi. Kwa hivyo we are talking moral structures.
Yes.
Community tuko na responsibility gani? Okay? Ukiona na wewe ukituma mtoto kwa duka, unampatia shilingi 10 ya kwenda kununua sukari. Na analete sukari lakini ako na pelemende kwa mdomo. Alafu unamuuliza, na kwa nini huku niletee yako? Okay? Na unajua pesa ile ulimpatia hakuna hata durudu ambayo ilibaki ya pelemende. Badala ya kumuuliza ulitoa wapi?
Utoa wapi?
Na akiwa ameiba. Sasa moral structures ni nani ambaye anachunga? Na huyo ndiye atakuwa mtu ambaye anategemewa kwa community. Huyo ndio mtu ambaye atakuwa leader yetu. Atakuwa aina gani? Ukienda ujenge orofa ya pesa wizi, alafu siku moja uambie mtoto wako, hii pesa niliiba lakini wizi ni mbaya. Umeambia mtoto namna gani? Ukiwa na orofa kama hii yangu, we kwanza anza na kuiba. Where are our moral structures?
Moral structures.
Okay? Then from there tuko na dini. Kulingana na constitution ya Kenya tuna dini aina 5. Hiyo dini yenyewe imemold Kenya yetu namna gani?
De?
Dini.
Deni.
Dini, yani religion.
Oh, dini.
Dini, yes.
Oh, unajua, oh, wewe ni Mkamba lazima kusema.
Okay? Okay? Okay?
Mkamba akisema dini anasema dini.
Yeah, sorry, si deni lakini dini.
Dini.
Sasa every religion na kila Sunday unasikia kanisa ndio hiyo watu wanahubiri.
Yes, sir.
Iko na effect gani wa morals ya nchi hii?
Yes.
Okay? Ama unasema lete shilingi 10 na hata ikiwa hauna chakula nyumbani, utaenda kukuta Mungu ameleta chakula. Lakini wache ile uko nayo wapi? Wache nayo hapa. Badala ya kusema ukiwa una maziwa tafadhali leo usilete hiyo pesa hapa, kwenda ununue maziwa upelekee mali ya Mungu inaitwa watoto. Okay? Lakini lete hiyo pesa, ukifika nyumbani utakuta ingine. Na kulingana na maoni yangu, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaitwa laana. Na sisi Waafrika wengine, culture na every tribe iko na hiyo neno laana. Ni kama tulisahau.
Tutarudi kwako muda si mrefu. Asante daktari, tutarudi kwako muda si mrefu banake tunaenda kwenye mapumziko, lakini mtazamaji una uhuru wa kushiriki katika kipindi hiki cha leo kwa kutuma arafa katika nambari ya arafa bila malipo 22155 22155 ndiyo nambari ya arafa bila malipo. Ushirikiane nasi katika kuzungumza masuala ya maadili. Tukiwa katika studio tuko nao Stella Mbele kutoka EACC na Daktari Festo Ndonye ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Moi. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu, hii ni KTN News. Usiende mbali.